Yes, 32. Nao walikuwako njiani huko wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Kwa hiyo walikuwa na safari ya kwenda Yerusalemu. Yesu amewatangulia, wana safari ya kwenda Yerusalemu. Akakutana na mtu mmoja ambaye ameketi kando ya njia, jina lake Bartimayo. Bartimayo ni kipofu, Bartimayo hawezi, Bartimayo ni ombaomba. Ameketi kando ya njia miaka yote anaombaomba, ameketi kando ya njia. Na si kwamba alikuwa hapati, alikuwa anapata. Aina ya msaada ambao alikuwa anaupata ni msaada ambao utamsaidia kula na kuvaa na kufanya mambo mengine. Aina ya msaada ambao alikuwa anapatiwa Bartimayo ni msaada utakaomsaidia katika mahitaji ya kawaida. Haukuwa msaada unaolenga kugusa hitaji lake. Ninajiuliza kwa nini aliposikia habari za Yesu akamuita Yesu. Na Yesu anamuuliza unataka nini? Kwa nini hakumuomba hela? Bartimayo siku zote anaketi kando ya njia anaomba pesa. Lakini Bartimayo yule yule anakutana na Yesu, anabadilisha ombi lake, anaomba macho. Ameketi kando ya njia. Sikiliza mtu wa Mungu. Unajua tafasiri ya kwanza ambayo nakupa leo, kuketi kando ya njia ni sawa na mtu ambaye una matatizo, unayo dini yako, unaye mganga wako, unaye shehe wako, lakini hawezi kuondoa tatizo. Wanaligusa na kulipapasa kwa juu juu, lakini hawawezi kuondoa tatizo. Bartimayo aliketi kando ya njia siku zote akiomba msaada, na alipatiwa kama ni fedha, alipatiwa kama chakula, alipatiwa kama ni mavazi. Inawezekana upo kwenye dhehebu, upo kwenye kanisa, upo kwenye imani, iwe ni ya Kipentekoste, iwe ni imani yoyote, lakini haujapata msaada. Umeketi kando kando ya njia, bado hujakutana na Yesu. Siku ukikutana na Yesu na moyo wako ukawa tayari, Yesu atakutoa mahali hapo. Na mchana wa leo ninaleta habari za Yesu anayeweza kukutoa kabla haijafika saa 8. Aliketi kando ya njia ni sawa na kukaa tu mtu mpagani, umekaa na upagani na unajua ni upagani na unajua ni uzinzi, unajua ni dhambi, umeketi pale unajifariji, na hakuna dawa nyingine itakayokusaidia kuacha dhambi, kuchukia dhambi, ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hapatikani mpaka Yesu aingie ndani. Kama dini yako haikusaidii kwa habari ya wokovu na utakatifu na kukufanya uweze kuwa imara katika imani, wewe umeketi kando ya njia. Na kikwazo mojawapo cha watu walioketi kando ya njia ni hiki: moja, wakuu wa dini, viongozi wako wa dini wamekupiga biti, usiende huko, utapotea, utapata maroho mengine. Bartimayo wakamzuia, anapiga kelele, wambia nyamaza, unapiga kelele, nyamaza, Bwana apite, nyamaza, Yesu apite. Wanamnyamazisha, lakini moyoni mwake anaona kwamba kuna jibu, kuna upako, kuna neema ya kufunguliwa, lakini waliomzunguka wanamwambia nyamaza, nyamaza, kaa kimya. Umenyamazishwa mara ngapi kwenye dini yako? Umenyamazishwa mara ngapi na usipate msaada?
Umekalishwa mahali ambapo hakuna wa kukuoa. Wa kukuoa yuko huku. Bwana asifiwe. Sikiliza, sina maana hiyo, na maana kwamba kukaa sehemu moja ambako hapana Yesu ni sawa na kuketi kando ya njia. Ni mahali ambapo huwezi kuja kukutana na Yesu. Bartimayo alipata neema, maana Yesu alikatiza mitaa ile. Na mimi nikwambie wewe umepata neema, maana Yesu anakatiza kwenye mitaa ya Facebook. Yesu anakatiza kwenye mitaa hii kupitia bando lako, anakatiza. Ni jukumu lako kupiga kelele kwa sauti ukimhitaji Yesu. Na huyu Yesu ukimhitaji ataitika, anapatikana. Ukimwita anaitika. Kwa hiyo kundi la watu waliomzunguka Bartimayo lilikuwa ni kundi la wakatisha tamaa, kundi la wakukatisha tamaa na kuketisha chini. Nyamaza, Yesu apite. Nyamaza, Mwokozi apite. Lakini Bartimayo akasema sitanyamaza, nitapiga kelele. Aliendelea kupiga kelele mpaka kikaeleweka. Yesu akasikia sauti ya Bartimayo, akasema mruhusuni. Wale wale waliokuwa wanamzuia asipige kelele, asimwite Yesu, aliporuhusiwa wakamtia moyo. I say wanadamu wanatisha. Hao hao wasengenyaji, hao hao wasiokupenda, mkubwa akitamka neno wanakuwa watumishi wako. Mchana wa leo, acha wambea, acha wachochezi, acha wasengenyaji leo wakutumikie kwa jina la Yesu. Nasema hivi, watakutumikia kwa jina la Yesu. Nasema hivi, wasiokupenda watakutumikia kwa jina la Yesu. Waliomzuia Bartimayo kumuona Yesu walimtumikia, wakamsaidia kuinuka, wakampeleka mahali alipo Yesu. Mimi nasema watakupeleka kwenye hazina zako. Aliyekula afya yako leo ataitapika kwa jina la Yesu. Waliokula amani yako wataitapika, maana Bwana atawafanya kuwa watumishi wako, na Bwana anaandaa meza mbele ya watesi wako. Na Yesu aliposikia ya kwamba yule na yule kipofu aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Tunao watu wengi wanapaza sauti huko, lakini wanazuiwa na wakuu wa dini, wanazuiwa na watu wa vijiweni na ndugu, familia yako na ukoo wenu, pengine unainuka kinyume na wewe ili kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bartimayo alipofanya mara kwa mara, alipopaza sauti kwa kung'ang'ana, maandiko yanasema Yesu akasikia sauti yake. Mchana wa leo nataka mtu apaze sauti kwa kung'ang'ana, Yesu asikie sauti yako, asikie ombi lako. Nataka mtu mmoja ang'ang'ane leo, amenyane kama Yakobo alivyokamatana na malaika mpaka akambariki. Mambo ya imani ni kung'ang'ana, kung'ang'ania Yesu. Kimng'ang'ania Yesu atakusaidia. Na alipopata kibali, maandiko yanasema akavua vazi lake akalitupa, vazi la uombaomba akalitupa, vazi la ukoma akalitupa, vazi la kuzuiliwa akalitupa. Unapomwendea Yesu, tupa vitu visivyo na utukufu. Ulipewa hilizi, tupa. Ulipewa uchawi, tupa, teketeza kwa moto. Ulikuwa kazinzi, kasherati, tupa, mfate Yesu. Maana anayo furaha, akalitupa vazi la uombaomba. Maombaomba wana vazi, wana mavazi.
wana mavazi yao maalum. Ombaomba hawezi kuvaa vizuri halafu akuombe hela wewe. Yaani ombaomba amevaa vizuri kuliko anayemuomba hela. Ushai kuona hiyo? Unanielewa sasa naposema kuna vazi la ombaomba? Ombaomba hata kama ana nguo nzuri hawezi kuzivaa kwa sababu asije akawazidi anaowaomba. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa na vazi maalum ambalo haliwezi kuwazidi watu, ili kila mtazamaye amuone huruma na kumpatia. Ombaomba hata ukimnunulia gari hata litumia kwenda kuombaomba, kwa sababu hawatampa watu akionekana ana gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo waliomzunguka Bartimayo walikuwa kikwazo, kama ambavyo wewe kuna watu wamekuzunguka, imani yako imekuzunguka, dhehebu lako limekuzunguka, ukoo wenu umekuzunguka, ndugu zako wamekuzunguka, unashindwa kumkamata Yesu mzima mzima. Habari njema ni kwamba Bartimayo alipopenya kwa kung'ang'ana, kwa kupambana, alipokutana na Yesu, Yesu akamuuliza unataka nini? Bartimayo alisahau umasikini, maana amekutana na tajiri. Bartimayo alisahau kuombaomba, maana amekutana na mwenye fedha na mali na dhahabu ni za kwake zote. Alichoomba, oho, apate kuona tena. Maandiko yanasema akaambiwa enenda zako, akaambiwa Yesu akamwambia enenda zako, imani yako rabu sakatakapapa imekuponya. Mara akapata kuona. Wakati anafikiri fikiri kuanza kuondoka, ameambiwa nenda zako. Anafikiri mimi nimejitosa, nimepambana na watu wananizuia, nimemwona Yesu halafu ananiambia niende, imani yangu imeniponya. Je, ikitokea nimeenda halafu sijapona, nimeshajiaibisha mbele za watu? Ngoja nikwambie, usiogope. Wakati unachukua hatua ya kutembea, Yesu anachukua hatua ya uponyaji. Bartimayo anapiga mguu wa kwanza, anapiga wa pili, macho yanaona. Aliondoka akiwa anashangilia. Mchana wa leo nataka watu ambao wanatamani kuondoka wakiwa wanashangilia. Kabla sijazima mahali hapa, natamani ni wewe ambaye natamani uondoke ukiwa unashangilia kama Bartimayo aliondoka akiwa na macho mawili, aliondoka akiwa anaona sawa sawa. Hakuona watu kama miti, aliona watu kama watu, aliona mawe kama mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoenda kuhitimisha ujumbe mfupi wa mchana wa leo, ni vikwazo gani ambavyo vimekuzunguka? Ni watu gani ambao ni kikwazo kwako? Imani gani ambayo imekukamata? Umekamatwa wapi? Bartimayo alikuwa ameketi kando ya njia. Wapita njia wengi walipita wakampa msaada kibinadamu, lakini hawakugusa hitaji la moyo wake. Lakini Yesu anapopewa nafasi anagusa hitaji la moyo wako moja kwa moja. Nazungumza na mwanamke ambaye tumbo lake limefungwa, huwezi kushika mimba wala huoni mzunguko wa damu kama ilivyo desturi ya wanawake. Wewe umeketi kando kando ya njia na Yesu anapita sasa. Mchana wa leo ninapita na Yesu, ninampitisha Yesu kwenye mitaa yako, nampitisha Yesu kwenye mitaa yako mwanamke. Oh, umeumia miaka mingi, unahitaji mtoto. Yesu anakuuliza unataka nini? Ukisema unamhitaji Yesu, ukisema unataka mtoto, atakupa. Nitakwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Wakati unapiga mguu wa kwanza na wa pili, utaona mzunguko wa damu unarejea. Hali ya wanawake, damu, mzunguko wa damu umekoma, hauoni mzunguko wa damu. Huwezi kupata mimba kama mzunguko wa damu haupo. Cha kwanza lazima turudishe mzunguko wa damu.
Wanasema mirija imeziba. Mimi nasema kwa neno la Bwana itazibuka, na mchana wa leo naizibua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama upo tayari, niandikie hapo. Mwanaume ambaye huwezi kusababisha mimba, mwanaume ambaye umepoteza heshima, umetumia madawa mengi mbalimbali, lakini hujapata suluhu juu ya tatizo lako, unamhitaji Yesu. Kuna jini moja inaitwa jini mahaba, na jini mahaba si jina lake, lakini anaoperate katika mahaba, ndio maana amepewa mahaba. Huu ni jini wa majini, jini wa baharini. Amepewa kazi ya kumaliza nguvu kwa wanaume. Amepewa kazi, mwanaume akienda kwa mke wake hakuna kinachofanyika. Na ukichepuka, kama wewe ni mtu wa dunia, ukichepuka unaenda kuperform vizuri, maana kazi yake ni kukuingiza na kukuzamisha kwenye dhambi, ili shetani akukanyage kabisa, na siku ya mwisho ufe, upigwe, uangamie kwenye ziwa liwakalo moto. Nina habari njema kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Hilo tu nikilileta kwako leo na moyo wako ukiwa umefunguka, kesi yako imeisha. Ndoa nyingi zinapata shida, ndoa zinavunjika, kumbe kuna mambo jikoni hayaivi. Yupo Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, anayejua sayansi ya viungo vya binadamu, maana yeye ndiye alimuumba, alimfinyanga, akamtengeneza. Anaweza kufinyanga moyo wako. Nazungumza na mtu mmoja ambaye ameokoka, ameamini, lakini hana Roho Mtakatifu, hana ujazo wa Roho Mtakatifu. Umekiri kwa imani ukapokea wokovu, lakini huna Roho Mtakatifu. Nataka nikuombee. Tuma ujumbe, nitumie ujumbe inbox. Tuma ujumbe kwako wewe ambaye umeguswa na jambo ambalo pengine unaona huwezi kulieleza moja kwa moja. Nitumie ujumbe, nambari ni 0688 11 60 11, nambari 0688 11 60 11. Bwana Yesu asifiwe. Umeketi kando ya njia, mke wako hapati mimba, umeketi kando ya njia. Wewe ni kipofu, huna Roho Mtakatifu, pati bubujiko, huduma yako haikui, haiongezeki. Umeketi kando ya njia, watoto wako wanafanya vibaya, umeketi kando ya njia. Leo kwa neema ya Mungu nampitisha Yesu kwenye njia uliyoketi. Juu yako kukubali, kupaza sauti kwa nguvu. Najua wapo wakuzuiao, lakini Yesu atakaposikia sauti yako atakuita. Natamani kuomba na mtu sasa. Nani yupo tayari kwamba ampokee Yesu, apokee imani ya kweli, na Yesu akamwokoe moyo wake, roho yako akaiokoe na akakuponye magonjwa sawasawa na Zaburi. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Ataukomboa uhai wako na kaburi. Kuna wengine umeketi kando kando ya njia, kuna kaburi linakuvizia. Kuna watu wameandikiwa kufa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu. Wapo tena, huyu na mwingine namfahamu, lakini tunapomwita Bwana anagairisha. 103. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani yupo tayari nifanye naye maombi ya kumpatanisha na Mungu? Maana Bartimayo ikabidi amkimbilie Yesu apate patanisho. Yesu ndiye patanisho. Nani yupo tayari? Nani yupo tayari? Nani yupo tayari? Mimi nipo tayari kukuhudumia. Nina ujumbe huu wa nusu saa tu na muda umesonga, na mimi natamani nihitimishe, ruhusu ratiba zingine ziweze kuendelea. Nitumie ujumbe inbox basi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri, kwa ajili ya ujumbe ambao umewachilia kwa watoto wako. Kila aliyefuatilia Bwana na imani umesema naye kwa namna ya pekee na ya kitofauti, na umeweka msukumo ndani yake na hamasisho ambalo litamsaidia kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kiroho chake na maisha yake kwa ujumla. Asante kwa sababu Mungu uko, jina lako niko ambaye niko. Ninakutukuza kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa kila aliyefuatilia na kila mwenye hitaji ambaye atanifuata inbox, na wengine tayari wapo waliopokea na wengine watanifuata inbox ili wapokee, na hawatakaa kimya, bali watakupa sifa na utukufu kwa yale Bwana umeyatenda katika maisha yao. Naomba haya nikiamini kupitia jina la Yesu Kristo, jina zuri lipitalo majina yote duniani na mbinguni, katika Utatu Mtakatifu. Amen. God bless you. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.